The age of 30, when I was 30 years old, I brought a motion of impeachment against President Moi during the one-party era. Because we want governments that are accountable, that are accountable. And now, as we speak, I dare say, Ruto needs ODM. It's not ODM that needs Ruto. Sijui mnanisikia? There are people in the party, they are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? Kwa sababu ameshindwa. I'm not afraid to say. I'm not afraid to say. I have nothing to fear but fear. And I was very happy when Dr. Oburu said ODM haitamezwa. And I'm very happy to hear what Winnie said. The liberation parties in Africa, all over, they are dying. Ukienda Tanzania, CCM imekufa. Ukienda Uganda, UPC ilikufa. Ukienda Zambia, party ya Kaunda inaitwa UNIP ilikufa. Kila mahali the liberation parties were dying because they forgot the people. I asked the leadership in ODM. ODM is a party of the people. By the people, for the people. ODM can never be the party by broad base, for broad base, and in the interest of broad base. In law and in politics, there is nothing like that. That I can tell you. Tell me, if in 2027 you make Ruto the president, where does that leave ODM? Where does that leave ODM? In 1963, we had many parties. Kulikuwa na KADU na vyama vingine, na waliambiwa ya kwamba si sawa kwa upinzani, na wakina Ngala wakaenda kwa KANU, na vyama vyote vikaenda kwa KANU. And we had to go to the streets to make sure that we have multi-party system of government. So, Raila, what Raila has left is bigger than all the four presidents who have ruled Kenya have could ever live. Raila is bigger than Kenyatta. Raila is bigger than Moi. Raila is bigger than Kibaki. Raila is bigger than Uhuru. And Raila is bigger than Ruto. And I don't know why this party is becoming a party of cowards. I don't know why you want to be a party of cowards. In this party, kuna wana ODM wanaanza kusema we will be in government or we form the next government. In the world of politics, you better decide what you want. You cannot go around the country telling wananchi that we'll either be in government or be part of the government. A strong party like ODM must be sure of what we want.
We must be sure of what we want. And if ODM cannot produce a presidential candidate, then which party can produce a presidential candidate? Take Senegal. Senegal. The president of Senegal is less than 35 years old. He was brought from prison. Alikuwa amefungwa ndani.
Wow. Asanteni sana. Asanteni sana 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 sana. Long live ODM, long live. Long live ODM, long live. Wow. Kwanza
DJ, apunguziwe mshahara.
nimesikia mkinitafuta. Umenipata leo.
Gain. Gain, gain. Ongeza gain kwa hiyo microphone.
It went off. Sawa sawa, I'm good. Ya kwanza, ningependa kusema asante. Unajua mimi si kiongozi ambaye naongea sana. Kuna wakati wa kuongea, kuna wakati wa kufanya kazi, and I know the difference. Ndio maana wananiita kazi. Kwanza ningependa kuwashukuru nyote kwa kusimama na mimi ama sisi wakati tulipoteza baba. Najua sote tunasikia uchungu. Tumeibiwa, tumechanganyikiwa na tuko na huzuni. Lakini leo nilitaka kuchukua fursa hii kuwashukuru vijana wa ODM. Nimepokea ujumbe wenyu wote wa rambirambi na kutoka moyoni mwangu, asanteni sana. Ya pili, ningependa kuwashukuru wamama wa ODM. Iko sawa? Si unanisikia? I'm okay. Waliniambia lazima niondoke nyumbani nikuje niongee na vijana wenzangu, so wamama wa ODM asanteni sana. Watatu, ningependa kuwashukuru mademu wa ODM. Nimeona video zenyu wengi TikTok na Instagram, lakini mambo yenyu ni tofauti kiasi, so hiyo tutakubaliana kwenye inbox. Mwishowe, kumpoteza baba sio rahisi. Kama vijana wa ODM hatukupoteza baba yetu tu, bali pia tulipoteza mshauri wetu, mzee wetu. Ndio maana leo ninaomba vijana wa ODM mniunge nami kote nchini kutembelea wazee wa Kenya. Saizi tunahitaji ushauri. Just tell him, anapenda kuniingilia sana. Tunahitaji kupanga, tunahitaji kujipanga, and we need to make this party strong all over the country until the heavens ndo baba atusikize. Nimesikia mazungumzo za magawanyiko ya chama. Sahau yayo yote. Baba alikuwa anasema hiyo ni nini ya chura? Kilio cha chura ama nini? Kelele cha chura. You know, when you have a great tragedy, people get confused and they act in strange ways. Lakini if anyone is thinking like that, wajue kwamba ODM inajenga na hatuna mchezo. ODM si chama kilichozaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk.
It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. They like to call us a party of goons. What we're doing is nation building. Nation building is untidy. Nation building is inconvenient. Nation building is uncomfortable. Nation building has left us in tears as ODM, the People's Party, time and time again. But we, ODM, belong to the people. And we will continue growing because the young people of ODM have conviction. It means something. Haki ya Mungu, it means something that after Baba's death, these young people are still sitting in this place because they have conviction. Miaka 20 iliyopita, ODM ilizaliwa kutokana na ndoto. Ndoto ya Kenya ambapo kila kijana ana nafasi ya kustawi, ambapo haki inatawala, na ambapo mustakabali wetu unaundwa na viongozi wanasikiliza. Leo ndoto hiyo inaendelea kuwaka sana mioyoni mwetu. So kwa vijana wenye nguvu hapa leo, hebu tusonge mbele pamoja. Tusonge mbele.
Me, I still have not believed that Baba is gone. But niko na uhakika kwamba watu ambao ameacha nyuma watasimama na sisi vijana tukiendelea. Ya pili, my heart is filled with a lot of thanks. Nashukuru sana kwa hawa vijana unaona hapa kwa kusimama na chama na Baba for all those years. All the gains this country has made have been achieved only because of the young people you are seeing here who have fought with Baba the battles on the streets. Kwa hivyo nawashukuru sana. Lastly, SG, where we find ourselves today as young people, I wish vile the leaders came here, wangekaa hapo wasikize vijana instead of us listening to them, kwa sababu our leaders, where Baba has left us, vijana bado hawana kazi. Kuna vijana hapa hata fee hawana, na their leaders who are in government today, we have our governors who have spoken to us and left. We wish we could tell them kwamba there are still more young people here, wawashike mkono, wawatoe kwa streets, wawapatie opportunity pale kwa government na pale kwa county. That's my only request. But above all, when we talk about strengthening ODM, ODM is the party for democracy, for human rights na kupigania wananchi. Naomba kwamba tuendelee to fight for what is right, even if it is not convenient to say so. Asante sana SG. Peace, long live ODM, long live ODM. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwok Ratego Edi, lakini maseneta wamenituma nikuambie tunataka harusi kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Hawezi baki single. Kuna seneta amebaki, yule amebaki ni boss wangu Mheshimiwa Deputy Party Leader Senator Osotsi. Kwa hivyo mimi nitasema machache alafu nimuite Osotsi ndiye atatuitia gavana wa Siaya ambaye ameketi hapa na kusikiza vijana, Mheshimiwa James Orengo. Vijana oye! Vijana oye! Mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha, yeye alikuwa na moyo wa kufungulia vijana mlango na kutufunza. Mimi nikichaguliwa katibu wenu mkuu mwaka wa 2018 nilikuwa na miaka 35. I was 35 years old within the meaning of a young person in this country. Nataka niseme baba, mahali umeenda, Mungu akuweke mahali pema peponi, lakini sisi ambao tunajiita vijana wako na wanafunzi wako tutazidi kusukuma sera za chama cha ODM. Vile dada yangu Winnie amesema hapa, lazima tukumbuke hizi rangi tukivaa, hizi rangi zina maana fulani. Watu wakiona ODM wanafikiria nini? Sisi ndio chama cha kupigania haki, sisi ndio chama cha kusimamia ukweli, sisi ndio chama cha wananchi, na hatuwezi kubanduka katika hizo nafasi tatu. Mtu asikudanganye bwana. Mimi kama Sifuna, niendelee nisiendelee? Ndio naanza, washaingia baridi, waambie watulie, si ndio? Leo tutaambiana maneno hapa. Nataka niseme mimi kama Sifuna ni mwanafunzi wa Mheshimiwa Raila Odinga. Ukivaa hii kofia ambayo imeandikwa ODM, ukumbuke yale maadili ambayo baba alikuwa anasimamia. Mheshimiwa Winnie Odinga, wengi wanasema mambo ambayo waliambiwa na baba wakiwa peke yao. Kila mtu anasema hiyo, na najua hatuwezi kusikizana ni nini baba alituambia tukiwa peke yetu, na situfuate ile alisema tukiwa wote basi. Situfuate ile alisema tukiwa wote basi. Baba alituambia tukiwa wote ya kwamba we must keep the identity of this party called ODM as a separate entity from any other. Unapovaa hizi kofia ukumbuke miaka 20 ambayo imepita, ni watu wangapi wameuawa kwa sababu ya kusimama na baba na kusimama na haki. Ni watu wangapi wamejeruhiwa. Hata siku ya mazishi ya Mheshimiwa Raila Odinga watu walipigwa risasi pale Nairobi na kawawa. Kufikia leo ninavyozungumza, hakuna mtu katika serikali kuu ambaye amezungumza na hizi familia. Mimi nawaambia hiyo si haki, na sisi kama wana ODM hatuwezi kunyamaza wakati ambapo maovu yanatendeka. Nataka niwaambie mimi niko ngangari. Kama Sifuna mimi niko ngangari, siwezi kutishwa na mtu yoyote. Nataka kujua kama nyinyi mko ngangari nyinyi. Nataka kujua kama nyinyi mko ngangari nyinyi, ama nyinyi ni watu wa kuingia baridi. Hawa viongozi hawa tulikuwa nao wakati huyu Drogba wa Embakasi South ulikuwa pale. Siku ile baba amesema tunaingia kwa barabara, tuko Chungwa House. Wengine wanasema oh, leo baba ukitoka inasemekana kwamba utauliwa. Akatuambia kama wewe ni muoga baki hapa, lakini sisi tunaenda wapi? Kwa barabara. Tulikuwa Embakasi South na nyinyi pale Kware wakati walijaribu kuua baba. Wanafikiria tumesahau. Wanafikiria tumesahau baba alituonyesha risasi walipiga kwa gari yake. Mumesahau nyinyi?
Doi! Doi!
Mumesahau nyinyi? Sasa nataka niwaambie wana ODM, mukae ngumu. Kama kitu ni mbaya, baba alikuwa anasema ni mbaya. Na kama nyinyi ndio chama cha wananchi, wananchi hawezi kuumia, alafu nyinyi mnasema mambo iko sawa. Haiwezekani. Haitawezekana. Mimi nataka niwaambie, mimi tu, mimi. Mimi tu. Mimi. Ai bwana, afadhali waniue. Afadhali waniue.